Karibu tena mtazamaji wa TBC1 kwenye Jambo Tanzania asubuhi hii. Leo ni siku ya Jumamosi, tunazungumza michezo na burudani. Sasa tuangalie kitu tofauti kabisa katika mambo ya tasnia ya burudani, hasa mambo ya filamu. Kuna kitu kinaitwa comedy, uchekeshaji. Kuna kitu kimekuja kinaitwa stand up comedy. Nipo na mtaalamu ambaye kwa kweli nasikitika lakini nafurahi kwa sababu nipo na mtu anaitwa Emmanuel Mathias, jina la kisanii, atajitambulisha yeye mwenyewe. Kitaaluma yeye ni mwalimu, lakini akaacha chaki akaingia kwenye comedy. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Habari ya asubuhi.
Bomba kabisa.
Inabidi tucheke sasa, si ndio?
Ehe, kabisa.
Jina lako la uchekeshaji?
MC Pilipili.
Kwa nini? Kwa nini MC Pilipili?
MC Pilipili. Hilo ni jina ambalo nilipata kuna sehemu moja Dodoma inaitwa Msalato, eh?
Ndio.
Ehe, sasa pale bwana tulikuwa tunaenda ma MC mbalimbali kwenda kufanya shughuli. Sasa siku moja mimi nilienda kama mara tatu mfululizo.
Ndio.
Alafu baadaye akaenda MC mwingine. Wakasema ah, bwana yule aliyekuja bwana amefanya vizuri lakini sio kama wewe. Nikasema mbona na yule MC? Wakasema yule anaweza akawa nyanya ama kitunguu ila wewe ni pilipili. Sababu wewe una uwezo wa kutia hamu vile, yani ladha ladha fulani.
Ah, unachachua.
Basi nikalibeba.
Okay. Kitaaluma wewe ni mwalimu wa shule gani?
Ndio.
Msingi, sekondari?
Wa sekondari.
Sekondari.
Eh.
Ilikuwaje kuacha ualimu na kuingia kwenye mambo ya comedy?
Ah, unajua kuacha ualimu na kuingia katika comedy ni kama nimefanya kitu kile kile, isipokuwa sasa situmii vitabu vile vya geography ama vya nini, lakini bado ninaandaa somo kwa sababu kila ninapoitwa kwenda kuperform ninapata nafasi nzuri sana ya kuandaa, umeona, alafu pia nakutana na audience kama ilivyokuwa nakutana na wanafunzi na nini.
Ndio.
Kwa hiyo sijafanya kitu kibaya sana, ni kama Mwalimu Nyerere vile ambavyo naye ingawa kulikuwa kuna uhaba, ingawa kulikuwa kuna uhaba wa walimu, lakini kuna uhaba ndio, lakini tuna uhaba zaidi wa waburudishaji.
Aliacha kufundisha akaingia kwenye siasa. Lakini hata saizi kuna uhaba.
Umeona bana, yaani naona uburudishaji nao wenyewe ni dawa.
Kwa nini?
Kwa hiyo bado tunahitaji watu pia waweze kuingia watumie vipaji vyao. Na mimi nilivyoona kwamba ni vizuri nifanye kitu ambacho kinaendana na jinsi mimi nilivyo, yaani kaliba yangu, muonekano, jinsi ambavyo Mungu ameniumba. Nikaona naweza nikafanya vizuri pia katika comedy, ngoja niweze kuingia.
Okay, stand up comedy ni nini?
Stand up comedy ni aina ya comedy ambayo unaifanya ukiwa umesimama, ama ucheshi wima umesimama alafu unaiongea. Ni aina ya comedy ambayo kwetu ilikuwa bado kidogo, lakini imeshaanza muda mrefu sana huko nje ya nchi. Watu kama kina Dave Chappelle, watu kama kina Kevin Hart ni watu ambao wameanza muda mrefu.
Kwa hiyo wewe hatukuoni kwenye runinga au tukusikia kwenye radio. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kwenye maukumbi tu, sio?
Kwenye kumbi sana sana, lakini siwezi kusema kwamba naandaa event alafu naandaa kama movie hivi. Hata kama ikiwa movie basi natakiwa iwe live, iwe na watu na mimi niko hapa alafu nasimama nachekesha hivi na nini na watu wanaona, then hiyo ndio unaicapture alafu unapeleka, ila sio ile ya kusema mama Jani be mume wangu njoo haya twende, hapana. Ila mimi naweza kuhadisia hiyo scenario nikaihadisia kama story. Kwa hiyo najua namna ya kupanga, hapa ndo mwanzo, hapa katikati, hapa watu watacheka kidogo, hapa watacheka sana. Kwa hiyo naweza nimejifunza kupanga, nimejifunza kutambua tukio, nimejifunza kuliandika na nimejifunza kulielezea.
Okay. Hiyo hayo unaoeleza ulijifunza wakati unasomea ualimu au?
Kwenye walimu pia inaingia kwamba kwenye kujua audience, kwamba I mean kujua wale watu wanaokusikiliza, kujua kwamba bwana hao wananisikiliza sasa hivi ni watu wa aina fulani, kwa sababu nakumbuka kwenye Kiswahili tuna kitu ile sanaa ile fani na maudhui, kuweza kujua namna ya kusimama fanani na hadhira.
Ndio.
Umeona sasa sisi ndio tupo katika hiyo sehemu ya fanani na hadhira. Na stand up comedy ilikuwa imeanza muda mrefu sana hapa Afrika kwa kutumia ile oral tradition katika historia, ile ambapo mpo nyumbani alafu babu mnakoka moto. Unajua tulikuwa tunafanya zamani, mnakoka moto alafu moto ukishakuwa unakoka pale, basi babu anawahadisia story.
Okay.
Ama hata tunakumbuka kama TBC hapa imetokea sana, hata mama yetu Sarah Dumba, marehemu kwenye ile mama na mwana, kuna kisehemu kile shangazi pale anaelezea story, si ndio?
Mama na mwana, ndio yeye. Ndio. Anasimulia.
Anasimulia. Sasa ni hivyo hivyo stand up comedy pia ni story, lakini sasa zinakuwa za ukweli, kuhusiana labda na maisha ya shule, kuhusiana labda na maisha ya mahusiano, siasa.
Okay.
Umeona bwana, vitu tu mbalimbali ambavyo unajua. Okay,
Wewe katika comedy yako unaelezea nini hasa?
mimi naelezea kila kitu katika maisha ya Mtanzania, na sisi tunacheka katika vitu vyetu vya kila siku ambavyo vinatokea.
Okay. Okay, moja wapo ni hii hapa. Labda tuisikilize kidogo uweze kuona mtazamaji nini maana ya stand up comedy.
Ehe. Haya. Sawa. Vinanda, oh vinanda. Tena hapo anayeimbisha sio mtu yoyote, mtoto wa mwalimu. Na mtoto wa mwalimu akiimbisha hata kama ana sauti mbaya hamna kumgombeza. Watoto wa walimu walikuwa wanazaliwa wana akili, Njela tunaingia kama sasa ile kufanya kuna wengine wale kwa mbali baharini upepo unanipeperusha hapo huko Manyara, bahari wapi na wapi. Sasa ilikuwa ukicheza hiyo wanangonjera tunaingia, unacheza hivi kwa sababu hujagundua kama mama yako amekuja. Ukijua mama yako amekuja unaanza kuchezea sifa sasa. Wanangonjera tunaingia kijijini vinanda vinanda vinanda. Sasa unajua kuna walimu.
Asante sana, asante sana. Hiyo ndio moja ya show yake MC Pilipili, nafikiri nimecheka. Hii ilikuwa wapi?
Hii ilikuwa Hyatt Kilimanjaro bana.
Ehe. Kwa hiyo naona watu wanacheka na wengi.
Watu wanacheka wanakumbuka. Yaani unajua unaongea vitu ambavyo kwanza ni fact kuhusiana na mambo ya shule.
Ni kweli. Reality sio
Kwa hiyo stand up comedy sasa ni hivyo. Yaani unaongea vitu vya kweli ambavyo msikilizaji pia alipata nafasi ya kuvipitia lakini hakupata nafasi ya kucheka ama kugundua kama vinachekesha.
Ndio. Hiyo ilikuwa enzi ya mwalimu au enzi ya ruksa hii.
Muda huo wakati kipindi hicho shule zina aina moja tu ya maua, maua saa sita. Kipindi hicho watu wanaingia na makompasi.
Na ufagio kompas.
Ufagio, kompasi. Hapo kompasi umejaza mapeni kama 13, mengine hayaandiki umeweka tu. Hapo una kifutio hadi chandala ya umoja ule. Hapo unalazimisha watu kifutio hichi kinafuta peni.
Alafu unawahi namba.
Unawahi namba. Na hiyo kulikuwa hamna habari mbaya.
Ndio.
Unajua kulikuwa hamna habari mbaya kama unafika tu darasani nani shuleni pa unaambiwa umechelewa namba.
Ni kweli. Umekosa
Ai ai ai. Hapo hiyo zamu ya mwalimu mkali. Hapo usiombee mpo darasa hili hapo mwalimu anapiga darasa hili huko. Unasikia utumbo wote unanyongolota. Lakini kulikuwa hamna habari njema kama unafika tu ni shuleni pap unaambiwa mwalimu hayupo. Tena sasa mwalimu wa hesabu. Nilikuwa naomba apate dharura aende hata Bukoba huko.
Lakini ulikuwa unasema kama ya wote umeweza kwa walimu, lakini hatimaye mwenyewe ukaja kuwa mwalimu.
Nikaja kuwa mwalimu tena. Na nimefundisha kama miaka 6 hivi.
Ilikuwaje? Tulifundisha miaka 6.
Nilipenda kwa sababu mama yangu mimi Mariam Matebe kutoka pale Swaswa Dodoma mpaka sasa hivi ni mwalimu.
Ni mwalimu ndio.
Yes, na amekuwa mwalimu kwa muda mrefu sana wa maisha yake.
Kwa ukavutiwa leo. Kwa sababu mtoto wa mwalimu anazaliwa na kila kitu.
Anazaliwa kila kitu. Unajua mtoto wa mwalimu unazaliwa automatically una akili. Na mtoto wa mwalimu darasani haruhusiwi kugombezwa.
Ndio.
Hata kwenye kuimbisha yeye ndo anaimbisha.
Okay.
Huwezi ukaimbisha mtu yeyote.
Sasa saizi haufanyi mwalimu, MC Pilipili.
Ndio. Ndio.
Kwa nini usifanye hata part time? Kwa sababu kuna shule ambazo labda kuna wanafunzi ambao uliwafundisha bado wanatamani kutoka kwako, wanawadisia watu kama yule alikuwa ni mwalimu na unakaa Dar es Salaam saizi.
Ndio.
Nafikiri mambo ya comedy ufanye kwa wakati wote. Kwa nini usifanye hata kwa muda wa ziada ualimu?
Ndio. Ningependa kufanya ualimu tena, lakini nafikiri mimi naweza kusaidia walimu ama kusaidia wanafunzi kwenye kuwaelimisha juu ya mambo mengine. Mfano sasa hivi mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda anazungumzia kwamba jiji letu hili linatakiwa liwe safi. Naweza nikatunga comedy ambayo inaelimisha wananchi kuhusiana na mambo ya usafi. Kwa hivyo sio lazima niende darasani nifundishe mambo ya Kinjekitile Ngwale, sio vita vya maji maji, lakini naweza nikaongea kuhusiana na uongozi bora, kuhusiana na nafasi ya sisi ya mwananchi katika nani kwenye serikali yake, umeona, kuhusiana na vitu hivyo tofauti tofauti.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nimeona naweza sasa hivi pia darasa likawa kubwa zaidi. Unaona sasa hivi niko hapa lakini naongea na watu wengi sana wanaotusikiliza dunia nzima.
Ukapanua dunia nzima.
Kwa hiyo naona kama inasaidia vizuri.
Okay.
Na nilichukua mfano huu kama nilivyosema kwa Mwalimu Nyerere. Ingawa kulikuwa kuna uhitaji wa walimu, lakini kulikuwa kuna uhitaji mkubwa zaidi wa kupata ukombozi. Na mimi nimeona ingawa kuna uhitaji mkubwa wa walimu, lakini kuna uhitaji mkubwa zaidi wa kuwasaidia watu kutoka kwenye ukombozi wa kifikra.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Tusimamie hapo, tunaenda kupata habari za michezo alafu tutarejea tutazungumza zaidi mimi na wewe.
Sawa.
Yule bwana anaitwa Edward Kondela. Kwa mfano nikisema kwa sekunde chache umuelezee yule kwa comedy utafanyaje?
Edward Kondela mimi naweza kusema kwamba kwanza napenda jinsi ambavyo amependeza. Maana unajua bana raha ya kuvaa suti kidogo, unakuwa na kitambi kidogo kwa mbali angalau cha kufutia futia simu.
Haya Kondela, tume.